www.eastafricaradio.com. Napendezwa sana na washikaji wangu wengi ambao wapo kwenye daladala sasa hivi. Napendezwa na utaratibu pia wa abiria wote nchini wakipanda kwenye daladala zao na kuwataka madereva wao waweke East Africa Radio. Ni jambo la kumshukuru sana huyu dereva huyu na kondakta wake.
Kama naona ma air hostess ambao bana instead ya ile tunapaa tunaondoka tunafanya sa relax sikiliza East Africa Radio kwa sauti fulani hivi.
Of course.
Sio unanielewa vizuri eh?
Umepatia visauti vyao.
Ah, sio kweli.
Musoma tunasikika pia 96.8, tunasikika pia kipande cha Tanga, washikaji zangu msijisaulishe 97.7. Asante nyingi sana kwa wanangu kutoka Mtwara Tanzania, Chitohori pale 98.6. Wanangu wa Dodoma pia nisipowataja nyinyi mnaweza mkanipiga mkaniua kabisa 99.6. Domtown zimezimwa zote, imewashwa moja, uweze amini hadi za kule kule zote zimekataliwa. Alokuambia cha nyumbani ni nyumbani nani?
Ah.
Sawa, tuizungumzie Tanga sasa washikaji zangu, si ndio Roma anakotoka?
Si ndio?
Ah, Rhymes of Magic Attraction.
Right, umeitaja hapo frequency ya Tanga nikakumbuka kwamba Roma anatoka kule.
Hey.
Na speaking of Roma, jana alika Insta story yake akasema kwa jinsi nchi ilivyo busy currently sasa hivi, mtu akatoka, maana yake ilikuwa ni msanii akatoa ngoma kali na hiyo na uamua ukahit, basi wewe ni mwamba kweli kweli kutokana na ubizi ambao tuko nao, mambo ya siasa na nini.
Akatoa muo wake hivi.
Na kwamba mitandao imekuwa busy pia.
Tuko very busy sisi, liko busy mara huku mambo sio tunaelewana kwamba msanii akitoa ngoma yake na ikahit basi itakuwa noma sana.
Taifa liko busy kuelekea uchaguzi.
Sisi tukamfikiria Tundaman. Tundaman alitaka kuachia albamu mwezi wa pili, lakini ameisogeza mbele mpaka mwezi wa 8 pia.
Ndio.
Mwezi wa 8 mwaka huu.
Mwaka huu. Tena ndo tunakaribia kabisa uchaguzi mwezi Oktoba.
Da, noma. Bado miezi miwili tu kutoka albamu itakapotoka.
Itakapotoka afu tunaingia kwenye uchaguzi. Ubize tulionao sasa hivi, anahisi itakuwa ni wakati sahihi wa yeye kuachia albamu yake kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye Tanzania yetu.
Captain.
Hamna, mimi ni sawa tu, kwa sababu kweli watu wanaangalia, wanazingatia, lakini wewe kuja kutoa album mtu akisikiza tu, kwa sababu album at least album mtu akisikiliza anasikiza, yani vina muda, yani watasikiliza huku, wataangalia huku, kwa sababu kuna mambo ni kuangalia na kusikia. Kwangu mimi wanasikia tu. Kwa nafikiri yani hatutapishana sana. Mimi nafikiri yani kwa upande wangu mimi siwezi kuhofia tu kwa sababu uchaguzi unakuja mwezi wa 10, kwa sababu kipindi mimi nilikuwa kwenye kampeni zote na uchaguzi wote mimi nilikuwepo. Mimi nakumbuka EP yangu ya Badman, sio yani ilikuwa ni album yangu ya ngapi, siku 2015. Ilikuwa kipindi ambacho kampeni zinakaribia. Na nikatoa na nikafanya vizuri vile vile, nikaripoti nini, mpaka nikafanya mtu anapeana nafasi. Mimi nafikiri kwa sababu hiyo yani ilikuwepo na ipo. Kwa hiyo watu wanafuatilia siasa, wanafuatilia nani amchague, nani na nani, wanafuatilia uchaguzi, lakini pia watu wanatakiwa waenjoy na muziki pia.
Allah, watu wa enjoy na muziki. Alafu mimi na wasiwasi leo Tundaman kuta album yenyewe hana wala nini.
Kwa nini?
Mimi sinamjua kapteni.
Au anatoa albamu kwa ajili ya huu msimu pia?
Kapteni unamjua vizuri, unamsikia.
No, historia yake anakuambia ametoa kadhaa kipindi kama hiki kina zimehit. Kwa usikute ndo tusu lake, kama ambavyo kuna wasanii wakitoa ngoma Ijumaa ndo zinaenda.
Kwa nini una
Allah.
Yeye akitoa
wasiwasi na kapteni kwamba ana hiyo catalog?
Kapteni utaratibu wake unaweza kamka tarehe ya kutoa album kesho, ngoma bado kwa akachukua tu hii
Sema
akaziweka.
zile pale. Ulifanyaga naye collab ipo kwenye album.
to be honest.
Hana muda. Napendezwa na utaratibu wa Kapteni Tundaman.
Noma.
Ukifanya naye project usitegemee sijui eti hadi akupigie sijui akwambie tumruhusu atoe.
Apelekeshwe
Wewe kama ulishakubali kufanya naye,
Anachomoa tu.
Basi.
jipange.
Honestly speaking, mimi nimeshuhudia studio sessions kadhaa za mwanetu Tunda, Captain, kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya kazi kubwa sana pia na muda mwingi anadedicate kwenye time yake.
Muda wote kutana na ngoma.
All right.
Imagine time kama 7 hivi 8 9 10 anafanya project, yeah.
Usiku.
So tunakutanaga sehemu zetu pia zile studios na nini. Imekuwa noma.
Sawa. Sasa mnakumbuka
No, nilishawahi kusikia pia akizungumzia zile kolabo yake na Mbosso wakati tunapiga story kwenye hiyo mitikasi pia studio session.
kwamba na Mbosso
Na alikuja hapa last time, unakumbuka pia Msafi, tukamuuliza kuhusiana na jinsi ya yeye na kolabo yake ya Mbosso inakuaje.
Si ndio?
Na akasema alikuwa ni vipengele ni vingi akiwa WCB chini ya record label ya WCB. Akazungumzia kwamba ilimuia ugumu sana na yeye kufuatafuata zile process, akaona isiwe kesi, akapiga chini. Sasa hivi je?
Mbosso katoka.
Ehe.
Kolabo vipi?
Amfate au ashafanya?
Au afuatane.
Au itakuwa kwenye album?
Huenda.
Ataongea naye kwa sababu yani sijamrudia tena tangu atoke. Sijamrudia tena tangu atoke. Kwa hiyo at least yani na ile ngoma nishafanya na mtu mwingine. Kwa hiyo kama kufanya na Mbosso tena itabidi tutafute ngoma nyingine kufanya na Mbosso tena.
Hamna, yani chukua kama mtu kwa busy busy, tukasalimiana tu fresh fresh, tukaingia kwenye sehemu kuangalia mpira. Kwa hiyo nafikiri hajazungumza chochote. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kwa sababu ametoka, nafikiri sasa hivi itakuwa rahisi kwa kufanya naye. Kwa hiyo mimi nitamapproach, nitafanya naye tena, nitamsikia sasa hivi labda atanipa kisingizio gani. In this time nafikiri nitamwambia bwana, kuna ngoma fulani, kuna ngoma hapa nikichora, nikijua hapa hii ngoma Mama Mbosso anakaa, basi sawa, mimi nitamapproach Mama Mbosso nimsikize naye anasemaje. Maana mwanzo nilimapproach akatatiza kwa sababu iko kule, lakini this time nataka nione.
Ala, this time ndo anamuona.
Kwa hiyo amepiga chini ile ngoma ambayo alitaka afanye naye Mbosso, amefanya na mtu mwingine.
Amefanya na mtu mwingine.
Na wish awe ni Matonya.
Kwa nini?
Napenda tu hiyo chemistry yao pia.
Ya nani nani?
Matonya na Tunda Man.
Na Tunda Man.
Waitoe hiyo ngoma. Hiyo hawezi imba.
Itakuwa kali sana hiyo.
Nani hawezi kuimba?
Hawezi kufanya ngoma pamoja.
Sasa wewe unajuaje?
Matonya na Tunda Man, kwa nini?
Si basi my brother tu hawakubaliani.
Itakuwa kali kwa upande wangu mimi.
Washafanya kazi back in the day. This time around nafikiri kama wakubwa wameamua kufocus kila mtu na mambo yake.
Unaweza kawa mkubwa hivyo hivyo pia na ukafocus na project mpya pia.
Mwenye sitaki hata waimbe wote kwanza.
Wewe binafsi.
Ah, basi sasa hili ndio jibu lake.
Watagombana wale, kila mtu ana vinyongo na mwenzake. Kila mtu ana kinyongo na mwenzake.
Au sio?
Unajua kuna brothers ambao unajua kabisa kiutaratibu kama kila mtu ana kinyongo na mwenzake na unajua kabisa hawa watu wana vinyongo, ni bora wasikutane kwenye project yote, kila mtu abaki na heshima yake aliyojijengea kama kwenye taifa.
All right.
Matonya kashafanya vitu vizuri sana kwenye game hadi hapa alipofika, sitegemei kuona tena Matonya akaweza kurushiana maneno na fulani ambayo yanaweza kivyovyote vile yakampotezea ile heshima ambayo ako nayo kwenye game. Sijui unanielewa?
Mimi nazungumzia project tu.
Ndio naongelea hiyo kwa sababu kiuhalisia kabisa kwa kadba ambao wako nayo wale brothers Tonya na Tunda, wakitokea wamefanya ngoma ya pamoja, wale swala la wao kutokuja kuwa sawa ni lazima liwe endelevu.
What if
Yaani lazima tu itatokea tena watagombana tena.
Kwa mfano
Yaani baada ya project pia watazinguana. Ni kama TNC tu.
hiyo
amekuwa Chila na Tidi.
Ni kama TNC tu yani hela zimewakutanisha lakini love ile ilishakuwa imekata back in the days. Yani once upon a time brothers and sisters mmegombana. Yaani kama pia sasa hivi umegombana na mtu na alikuwa mshikaji wako sana, ile love ya mwanzo ile sio rahisi kuirudisha tena. Hakuna kitu kigumu kununua kama ushikaji, rafiki
kwamba
Unataka kumaanisha
yangu.
na rafiki ya
kwamba ni sehemu kama unachimba inabidi uchimbe mazima, si ndio?
Yaani maisha yalivyo, rafiki wa kweli unayekuwa naye yule muda huo, mkisha kuja kuzinguana kivyovyote vile, mkija kuzinguana kwenye ile namna ambayo mnaweza mkaa sijui miezi miwili hamjaongeleshana, kila mtu anafanya mambo yake, kurudisha ile love ambayo mlikuwa nayo mwanzo sio jambo rahisi, kwa sababu ushikaji hamuanzi ukasema bwana Febi tu washikaji.
Usirudi kwa sababu ukirudi ile love ya pili haitakuwepo kama ya awali. Never be the same again.
Ushikaji waga ni bond inatokea tu. Kwa Tundamani na Matonya walikuwa na ushikaji ambao ulikuja, yani ulibond tu, wakaanza kuandikia na mangoma, wakafanya kazi kwa pamoja.
Okay.
Kwa hiyo ukaisha, kwa sababu na kila mmoja kashaongea vibaya kuhusu mwenzake. Kivyo vyote vile kiume, hawa watu hata iweje hawawezi kuwa na love ya toka mwanzo ilivyokuwa.
Okay. Wewe unawishi Tonya kuingia kwenye albamu ya Tunda au hauishi?
ko ikitokea wako karibu atakuwa
Sitaki awepo.
hataki. Wow.
Unafiki wa nini bwana?
Kwa hiyo nitakusema ikitokea wako karibu utaita unafiki.
Biashara.
Ikitokea wako karibu utaita huo ni unafiki.
Tena watakuwa wanasnichiana.
Kwa nini usifeel kama watu wanamaliza tofauti zao afu wanaendelea na maisha?
Tofauti hazimalizwi hivyo kakaangu pia.
Okay, wasaidie wamalize vipi ya wazee? Kwa
Wabaki
Hataki huyu.
sababu obvious kila mtu akibaki na upande wake.
hivyo hivyo. Kila mtu abaki na amani yake. Kila mtu abaki na amani yake.
Hiyo sio amani sasa. Yaani amani gani?
Huyu afanye shughuli zake nawe fanya shughuli zako. Toa album, toa mawe.
Mara papo amekutana kwenye kibajaji chetu.
Bas.
Brown Punch atapiga nao story.
Dereva awashushe ama wapeleke kila mtu anakoenda.
Kaka Bajaji.
Hem, tuone kwenye kibajaji cha leo yuko nani kwanza? Eti kaka bajaji.
Hii ni Planet Bongo.
Mimi nataka kuondoka nimepata.
Ya bwana, kama kawa ni aje brother?
Tuko vizuri kakaangu.
Ya bwana, tunamshukuru Mungu tu.
Eh bana, ili zuzu likipigwa hivi unakuwa na feel kitu gani? Kuna utulivu fulani mwingi upo kwenye hili goma.
Unajua hiyo ni project fulani ambaye ni living music, timeless music.
For sure.
Kwa najisikia vizuri sana kwa sababu inakuwa pia ni picture ya watu kibao ambao pia ni unajua na waona kabisa ambao wako in love nini. Unajua, na ni muziki ambao unaishi maneno yaliyozungumzwa, melodies, title, unajua, so najisikiaga faraja nikisikiaga hii ngoma.
Si ndio? Bana, karibu sana Planet Bongo.
Yep. Ya bwana, nashukuru sana.
Tuko vizuri eh?
Yep.
Unasikia kwenye unanisikia vizuri eh?
Yeah, hapo fresh fresh fresh. Yep.
Basi wasalimie wa Tanzania, beat si ndio hii?
Planet Bongo.
Waga najisikia fahari na the flow. Tema mikato hatari, watoto wa mama wana blow. Wasijali nasichezagi mbali na hizi do. Usiponipenda we fresh, babako atapenda show. God kasha kujua tayari. Sinicho umepata habari, yeah. Na kama umepata kawambe wenzako kitani hapato kushari. Kila mdundo kabali, jina langu nalo nambari. Na roll kwenye kitu chope kama sanda wanangu mnipe nari. Yeah. Nilikisaka kinasa na sasa kinasa nimekinasa, sema nilikisaka kinasa.
Na sasa nimekinasa.
Nilikisaka kinasa na sasa kinasa nimekinasa. Bana, nataka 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 kubanjuka.
Hey. Hey.
Nataka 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 kulipuka, lipuka, nataka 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 kubanjuka.
Banjuka, lipuka. Banjuka.
Nataka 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 kulipuka. Huwaga najisikiaga fahari na the flow.
Lipuka.
Sema mikato hatari, watoto wa mama wana blow.
Hey.
Huwasijali na sichezagi mbali na hizi dao.
Peace gang.
Usiponipenda we fresh, mamako ataipenda show. God kasha kunjua tayari. Snitch umepata habari, yeah.
Hey.
Na kama umepata kawambe wenzako kitani hapato kwa shwari. Kila mdundo kabali, jina langu nalo nambari.
Yes.
Na roll kwenye kitu chope kama sanda mwanangu mbuni penari.
Yes. That's Biz Gang, Biz Gang.
Yeah.
Yes, Saski, you know the vibe.
Kumbe tuko vizuri. Kumbe tuko vizuri.
Ila sipati vizuri mambo huku.
Ladha ni nyingi.
Mambo.
Mambo siyapati vizuri, nimetumia ujuzi tu.
Kuna namna Mauki anachezesha. Kuna namna Mauki anatuchelesha.
Nimetumia uzoefu.
Hey, yo, Busy Gang.
Bana,
Yo, no cap, no cap, straight
no cap, no
Yeah.
up we here. Nashukuru Mungu tuko pamoja tena, mwanangu msafi yule pale, sister yangu manetu.
cap. Si ndio? Si ndio?
Yeah.
We good.
Kuna for real, for real.
Planet Bongo on the air right now.
That's your home, my brother.
Yes, sir. Yeah, of course, yes.
For real, anytime.
Of course, anytime, anytime. Yeah.
Kuna siku tulikuwa tunapiga story hapa na kakangu Piwa.
Yeah.
Tulikuwa tunaongelea nani mfalme wa trap. I remember uliona ile post na ulikuja
Oh.
Hujasahau bado kumbe.
Niliona.
ulicomment pia.
Of course nilikuwa Europe lakini niliona.
Si ndio?
Yeah.
Comment nyingi zinadai kwamba una deserve ile crown ya kwamba wewe ndo mfalme wa trap.
Yep.
Lakini madai ya mafans wako wengi ni kwamba sasa hivi umekuwa kama kuna kauvivu fulani kakutoa hizo project ambazo zikuendelee kufanya uendelee kubakia kwenye ile crown yako.
Okay. Okay, ngoja tuongee kitu kimoja, au sio? Unajua watu wengi wameikimbia trap, eh? Kwa sababu hawawezi kuufanya.
Sure.
Umeona? Na mimi kama unamfuatilia Chin Bees ni mtu ambaye nabadilika. Kama leo tumetoka kusikiza Zuzu hapa.
Sure.
Umeona, hiyo ni ngoma tofauti na matrap ujue, ambao pia na uwezo wa kuzifanya.
Kweli.
Rumba fulani hivi.
Na pia watu wanapendaga pia nikifanyaga engo hizo ujue. Kwa trap is my thing. Ukimzungumzia Chin Bees unaizungumzia trap.
For real.
Umeona? Also pia unazungumzia mziki mzuri. Umeshanisoma. Nimeachia ngoma The Best juzi tu hapa. Sio muda mrefu. Hakuna mtu anaweza akapita kwenye ile mikato ya The Best. Walitaka kutona chini lakini bado juu tuna fly. Kashabariki Mwenyezi, hakuna kitu inaweza kataa. Bado nasonga kisoja, saluti kona zote za mtaa. Mama kasema ni haso sababu maisha magumu kitaa. Bado napaga miss mikazo mpaka ile siku na da. Bado tunawakimbiza, bado tunazidi wanyimara.
Peace gang.
Haina kurudi nyuma, yani ni mbele kwa mbele katai. Mikato ya Kinyamwezi, haters ndo anapaga wana tafuta pesa, sitafuti beef. No, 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 no. I'm the best, huwezi nipiku. No, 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 no. Mbele kwa mbele, sirudi ka rivers. No, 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 no. I'm the best, huwezi nipiku. No, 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 no. Natafuta pesa, sitafuti beef.
That's Biz gang, Biz gang.
No, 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 no. I'm the best, huwezi nipiku. No, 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 no.
No.
No, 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 no.
You're the best. And you still be the best.
Of course, all the time, all the time.
Si ndio?
Hiyo ni no three times, au sio?
Yeah, kwa sababu mimi hata watu ambao hata hawajui Kiswahili wakisikiza muziki wangu wana feel the vibe cause na melodies ambazo huwezi kuzisikia katika artist yoyote. Yeah, na melodies ambazo Mungu amenibariki ni tofauti, sifanani na mtu yoyote. Tone ya muziki wangu, I can rap, I can sing, siandiki, you know, that's a blessing.
Si ndio? It's a gift.
Bana, it's a blessings pia na inspiration kubwa sana.
Yeah. Yep.
Hivi kama unanisaisha kama sikosei, kama nakosea hivi, tukizungumzia hizi gang gang business ndo kama umezianzisha hizi.
Yep.
Sasa hivi tuna hizo Konde Gang, sijui kuna
Unajua vitu kibao, yani mimi unajua no cap, mimi ndo mtu wa kwanza kuongea no cap on a media na presenter akaniuliza hii ina maana gani? Hajui.
Okay.
Lakini sasa hivi kila mtu no cap, you know, yeah. Of course ni Kinyamwezi, lakini je, iko kwenye, yeah?
Ilikuwa media gani hiyo? Media gani ilikuwa?
Sasa hatuwezi kuianika.
Mtaje mwanetu.
Haitaje tu.
Mtaje pia
For
No, hatuwezi
mwanetu.
the love of the game.
kuianika. Of course for the love of the game, lakini that was a long time. Hata wewe mwenyewe ningekwambia no cap. Nikisema no cap watu walikuwa wanashangaa. Wewe unamaanisha nini mwanangu? A lot of people, yani, lakini sasa hivi imekuwa normal kwa wale wamesahau kwamba this gang was there, but lakini ni slang ya Kinyamwezi ambao Wanyamwezi wengi wanaitumia, lakini je, wewe ulikuwa unaitumia?
Si ndio? Wanyamwezi kwa sababu wanaitumia sana kwenye mamovie hapo hayo sana.
That's it.
I was the first to use it here.
So inspiration za hizo gang gang pia, Oya Gang, Konde Gang.
Ah, yeah, of course, yani ndio hivyo kwa sababu mi nafanya trap watu wengi hawafanyi ujue.
Yeah.
Yeah, mi nafanya trap watu wengi hawafanyi. Ndio mimi ndo naachia. Tena kipindi naachia trap unakutana na mabrother wananiambia kabisa, no, huu mziki huu hauwezi kukupeleka popote. Huu mziki unakupotezea muda. Lakini nilifanya na watu wakapenda. East and Central, nimepata fans wengi outside the sea, outside the country. Watu wanapenda nachokifanya. Unajua?
Sure.
Mpaka naona pia kidogo kwa sababu nimewaonyesha kwamba I'm good kwenye hiyo engo, hata wanapunguza ile, wanatafuta watu wengine wa kuweza kukaa on top yangu, juu yangu, lakini haiwezekani kwa sababu kitu ambacho nimeshakiweka yani ni legit, ni tofauti,
Unatafutiwa wengine.
Oh yeah.
hakifanani na mtu yoyote. Hata wewe kama ni artist, jaribu kuwa tofauti, jaribu kufanya kitu ambacho watu wengi hawafanyi.
For sure.
Alright.
You'll be the best.
For real.
Huo tofauti ambao uko nao utanoga zaidi ukiwa unakuingizia mchuzi mikwanja.
Of course.
Unakuingizia kama ambavyo unaufanya, maana unafanya kwa utofauti mkubwa ambao kusema kweli sio kila mtu anaweza kufanya kama wewe.
For the love first, cha kwanza ni kwa upendo, kwa sababu pia mashabiki wangu nishaweka katika quality ya mziki, washajua kabisa Chin Bees ni akija kuachia project ni mtu ambaye like anatupa kitu tofauti, anatupa madini.
Oh yeah. Oh yeah, sure.
Umeshanisoma. Cha kwanza ni for the love, alafu cha pili pia of course sio bado sijapata ninavyokuwa nahitaji, lakini hata wakati naingia kwenye music cha kwanza kilikuwa ni upendo kwanza, na upenda, napenda kuufanya.
Okay. All right.
Ushanisoma mpaka umekuwa kazi yangu, umeona, na niingizia kipato somehow, ushanisoma.
All right.
Lakini sio kile, kwa sababu investment yangu ya audio mimi kiukweli na invest kwenye audio, na invest kwenye video.
All right.
Unaweza ukaingia tu kwenye channel yangu na ukaangalia quality ya audio, quality ya videos zangu, umeona, na utaelewa kabisa huyu anafanya kitu cha kuishi forever, kwamba sasa hivi naweza nikaachia ngoma isipewe hiyo nafasi, lakini kwa sababu hiyo ngoma inaishi ni for the rest of your life.
All right. All right.
Yeah.
Yeah.
Kwenye story za watu wengi wana kuportray kama wewe ni moja ya underrated. Kipaji chako ni kikubwa sana, ni kama katikati kama kimekuja kuwa watu kama kimepuuzwa hivi.
Yeah, of course. Of course, kwa sababu watu wengi wanasema ukiwaonyesha watu kwamba unajua sana nayo, watu wengi wanaweka hate and lakini kikubwa kwa watu ambao wanamfuatilia Chin Bees wanajua kabisa ana love ya mpira, ana love ya muziki ambao ameufanya kwa utofauti mkubwa na umeweza kuleta pia impact kubwa, kwa sababu tukizungumzia generations, unajua katika generation yangu, era yangu mimi nimeachia track ambazo zimeweza kuwa kukopiwa nchi tofauti tofauti na watu kufanya kama ngoma zao, tofauti na kufanya remix au kufanya kitu fulani, no, zimekopiwa, yani mtu kakopi bila makubaliano na mimi na kaingia ka shoot na kaachia video na amenufaika kupitia hiyo,
Music. Wamekopi, yeah.
Si ndio?
amekuwa msanii mkubwa kupitia hiyo, umeona eh?
All right.
Kwa nadhani hiyo hakuna mtu amefanyiwa hivyo, kwa sababu ni sio project moja.
Unadhani unakosea wapi mpaka unakuwa underrated kutokana na ukubwa wa kipaji chako?
Mimi sikosei kwa sababu mimi naleta track kwa wakati, so sometimes unapokuwa umeinvest, kwa mfano track kama Pekee, hakuna mtu kwenye industry anaweza kuimba nyimbo kama Pekee,
All right.
Hakuna mtu wa kuimba hivyo kwa sababu gani?
kwa sababu ina utofauti, haifanani na mtu yoyote ambaye yuko kwenye industry.
And of course hakuna ambaye anaweza kuimba kama ile kwa sababu wewe ushafanya tayari.
No. Utofauti tu. Yaani, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Uthubutu wa kuifanya hiyo project na kufanya aina hiyo ya mziki, huo ni uthubutu. Watu wanafanya mapiano right now.
Lakini pia kuna miziki ambayo watu wengine pia wameimba ambao wewe hauwezi ukaimba.
Mimi naimba amapiano na nyimbo za amapiano brother. Mimi naimba kila kitu, hata ukipiga mruzi hapo naimba chief.
Lakini kwenye side ya kusema kwamba unachokifanya wewe hakuna anaweza kufanya, you are right, lakini sasa kusema kwamba hawatoweza kwa idea hizo hiyo.
No, mimi nimezungumzia no, ninavyozungumzia mimi hujanisikiliza ninachotaka kuongea. Ni mziki tofauti uliotoka kwa time ile. Kwa sababu ngoma nyingi zilikuwa zishatoka.
Sure.
Umeshanisoma? Lakini Pekee ni mziki ambaye ni soul, ni tofauti, production kali. Umeona? Lakini kuna jinsi ambayo mimi nimeshoot video kali ujue. Ile video nimeshoot video kali, hata ukikaa ukiangalia video ya Pekee ni kali.
Okay.
Lakini imeweza kupokewa sehemu nyingine tofauti zaidi kuliko hapa.
Tanzania.
Lakini
Kwa that means, na pia haijapigwa vile nilivyokuwa na expect.
aina hiyo ya muziki Kwa sababu aina zile pale pia washafanya kina Darasa, unajua ile kama utanipenda, the way ambavyo ngoma fulani inatulia, mtu anatoka kwenye ile comfort zone yake, unamwona kabisa amechange, anakuja kuonyesha utofauti.
Kwa ukubwa ule. No, ile ni trap. Ile ni trap music. That's a trap.
All right.
Tofauti, Darasa hajawahi kufanya trap.
Sasa nimeongelea kwa aina ya uimbaji. So tunazungumzia ile ni wewe pekee unanifanya nale.
No. Sasa ile hakuna mtu amefanana nayo. Tukianzia production, beats.
Hawezi fanana nayo mtu kwa sababu ushaifanya wewe.
Sasa si ndio hivyo umesema Darasa hapo.
Nimemzungumzia Darasa kwa sababu naye ashatoka kwenye comfort zone yake na kuonyesha utofauti wake.
Sasa Darasa mtoe hapo. Sasa mtoe kwa sababu yeye project zake zinafanya vizuri. Ushanisoma? Hiyo pekee unaweza ukaifananisha na ngoma gani ya kizazi hichi right now?
Kwa maana yake ngoma zako wewe ni za utofauti lakini hazifanyi vizuri.
Yaani kuna jinsi fulani sioni ikipata ile support ambayo mimi na expect.
Kwa maana ya airtime na vitu vingine.
Then that's why nikauliza.
Yeah, kwa sababu kama ngoma ni kali, kwa sababu gani isipate airtime nzuri nini?
All right.
Mbona linalia sana hapa Dea kila siku analibamiza?
Of course.
Hata last time umekuja nilikwambia kabisa bwana goma lako lile Dea kila siku lazima aipige.
Hapa mangoma yangu analia, mimi hapa ni nyumbani, mimi hapa nimeanza unajua.
All right. Kwa kumbe sio sisi in general.
Nazungumzia in general. Nazungumzia in general. Mimi hapa ni nyumbani, mimi hapa kitambo.
For real.
Kwani Chin Bees anahitaji nini hasa kwenye
Umeshanisoma? Mimi nahitaji muziki wangu upigwe zaidi. That's what I want. Watu wasikize muziki.
na ili waupige natakiwa ufanye nini wewe?
Si ndio?
Nataka niwe consistency.
Na unafanya hivyo.
Then na unafanya hivi.
Hey, of course.
Si ndio?
Si nimeachia the best hapa, kwani hiyo the best vipi?
Of course. Na tunaongelea sasa hivi nataka kuachia upendo pia.
Kwani hiyo the best? Okay.
Sio nataka kuachia upendo pia.
Na naachia upendo right now.
Miezi mitatu tu iliyopita umeachia dude.
For real, of course.
Kwa hiyo yeah.
Okay. Naachia upendo tena. Na upendo pia ni project kali.
For real.
Ina video kali au ni kuonjeshe kidogo.
For sure. Tutaisikiliza hapa for the first time. May 9 ulipost by the way. Ulikuwa ni upo kwenye msiba, ulikuwa kwenye kaburi la mama yako.
Yeah, of course. Hiyo ni nimerudi hapa. Kwa sababu nilichelewa msiba kidogo.
Ulivyorudi hapa eh?
Kutoka Europe eh?
Ulikuwa ushachelewa. Maana yake alifariki ukiwa hauko Bongo.
Nikiwa Europe. Nilikuwa Europe, yeah.
Pole sana mzee wangu.
Nashukuru.
May her rest in peace. Kwenye comment pale niliona pia watu wengi, mimi mwenyewe binafsi nilipendezwa na comment ya Country Wizzy Gaddafi, alikuandikia pale pole sana.
Yeah, of course, shout out sana kwake. Afu hiyo pia ni kitu cha kushukuru nini. Nimeona comment yake, nimeona upendo. Au sio?
For sure.
So shout out sana kwa Country Easy, Country Boy Gaddafi, yeah.
Si ndio? Hii imesema kitu gani kwako? Kwa sababu ni moja ya brother ambaye kama mliwahi kuhusishwa kwenye noma, lakini kwenye moment kama hizi hapa hizi anakuwa mnakutana, mnakuwa pamoja, mnasapotiana kwenye lililo jema kabisa, kupeana pole na vitu kama hivyo.
Na
Imesema kitu gani kwako kwenye scenario kama hii?
kikubwa ni mimi nimeona love, nimeona upendo, umeona, na mimi sijai kuwa na noma na mchizi. Sijai kuwa na noma naye.
For sure.
Ni mshikaji wangu kitambo sana, umeona? Sema kibiashara tu kwa sababu nilikuwa tofauti na yeye mwenyewe, labda alikopo anataka ke competition pia, kwa sababu that's how music goes.
For real.
So na sikuichukulia katika perspective hiyo, lakini nimechukulia kama kazi na changamoto. Of course vitu vinatakiwa vitoke na watu waendelee kuenjoy.
Si ndio?
So that was a love na me appreciate.
Mnawasiliana?
Tukikutanaga tuna vibe.
No calls.
So washikaji wa hivyo, lakini ni wale ambao tukikutana naye kwenye gigs kibao yani. Yeah.
Yaani pale mkikutana ndo vibe linavibeika hapo.
Vibe na afu na vibe na kwa vile vile tu.
Yeah.
Mnategemea kufanya project?
Nishafanya naye.
No, tunaongelea kwa sasa hivi yani tusikie mna come up na project yenu ya pamoja Country Wizzy
Recently.
Bado bado sijafikiria, sijajua yeye, lakini anytime me I can do.
na Biz Gang. Takucheki au utamcheki?
Yeah, no, any ikitokea vibe we do it.
Si ndio?
Mi kwa watu ambao wanaishi na mimi wanajuaga mimi sina roho ya goti.
Si ndio? Una roho ya goti manake ni mwana fulani mkunjufu kabisa.
Mimi nakunjua yani, nakunjua sana.
Ukiangalia game ya Country Wizzy kwa namna ambayo atuongele kwa sababu kipindi
No, sasa tutoke huko tuongee vitu vya msingi, tuko kwenye upendo hapa. Sasa tukianza kumzungumzia mtu tena itakuwa inogi.
sina upendo wenyewe sasa jamani.
Mimi nimeshatoa appreciation, huo ni upendo. Shanisoma, let's move to the other topic. Yeah.
Okay, sasa hiyo ni love ambayo naizungumzia na
Yeah, na ndo maana nimesema I appreciate na nimependa.
Okay.
So that means nime show some love na nime accept.
For real.
Bana, tuizungumzie ile love pia ambayo wewe ulikuwa una spread ama kuisambaza kwenye chorus kali sana za weusi, members wa weusi, kitu kama hicho. That time pia chorus kina Nikki wa Pili, sijui Jinako na mengine, mangoma mengi.
Yeah.
Ulisambaza love ya kutosha, lakini mtaa ukawa na tafsiri tofauti. The ambavyo Chin Bees alikuwa anasambaza ile love, Mwisho wa siku kuna watu walikuwa na expect vitu, unajua mashabiki hawakosi kitu pia kutoka kwa weusi maybe na nini, lakini stories kawa kwamba kama wazee waliamua kukutupa hivi na nini na issue kama hizo, kwamba wewe deal na muziki wako na waendelee na harakati zao. Story kama hizi ukiwa unazisikia kwa wewe mtu ambaye unaamua ku spread love, huwa zinakukata kiasi gani au unaweza ukaizungumzia vipi?
People can talk. Lakini kuna vitu vingine mimi siwezi kuviongelea tu media, unajua As a man, umeshanisoma Mashabiki inabidi wajue pia kuna engo ya struggle pia.
Yeah.
Inabidi pia na wewe mwenyewe ujitafute, ukae kwenye engo fulani. Umeona? Na pia kila kitu kinachotokea katika maisha yako kama ni kibaya pia kinakujenga kwenye engo fulani. Umeshanisoma? Kama ni kizuri pia kinakujenga kwenye engo yake. Kwa hiyo mimi sijawahi kufikiria hivyo, sijawahi kufikiria kitu chochote tofauti. Mimi nafikiria love tu mwanangu.
Si ndio?
Ni kweli kwamba brothers washa kukutupa?
Mimi uongo Mungu na mimi na tunaishi tu tofauti, lakini sijawahi kuongelea hivyo.
Hajawahi kutokea hivyo.
Si ndio?
Bana, kwenye tukalianza saa la tatu.
Washikaji zangu just a moment my brother. Hebu tulianze sala hip hop washikaji zangu ambao mnasikiza sasa hivi, hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni Dar es Salaam. Tuko na Biz Gang, upendo tunabidi tuisikilize pia.
Ni nyimbo fulani ya mapenzi nzuri imefanyika na producer anaitwa Nino from Suriname ambayo yuko Holland.
Si ndio?